Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu mchezo kati ya Simba dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma umetamatika na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kuchukua pointi 3 muhimu kabisa kwenye huo mchezo. Mfungaji wa magoli hayo si mwingine ni Clatous Chama Mwamba Lusaka. Magoli yote mawili ameweza kuyafunga yeye peke yake. Lakini kwenye mchezo huo kabla ya Simba kuweza kupata bao la aina yoyote, kuna tukio ambalo lilitokea, mashabiki wengi hawakujua ni kitu gani ambacho kilitokea hadi refari alisimamisha mpira na hatimaye kipa aliweza kusogea hadi kwa refari na kuweza kutoa lawama zake au kuweza kulalamika kwa refari kwamba kuna kitu kimetokea golini kwake, lakini watu wengi hawakuona ni kitu gani ambacho kilitokea. Lasi walioona wengi wao ni wale ambao walikuwepo uwanjani ndio tulioona, lakini wengine walikuwepo nyumbani walibakiwa na maswali yasiokuwa na majibu, kwa sababu hata kamera za Azam TV hazikuweza kuonyesha hilo tukio. Ukweli ni kwamba kipindi mpira unaendelea, mmoja kati ya mashabiki wa kikosi cha Simba aliweza kutoka jukwaani na kuruka hadi kuingia kwenye uwanja na kuweza kufika kwenye goli la timu ya Mashujaa. Hatimaye aliweza kufukua pale kwenye ile nguzo ya goli, alifukua, sijajua alitoa kitu gani, lakini kuna kitu ambacho imeonyesha kwamba ametoa. Baada ya hapo aliweza kuchukua na taulo la golikipa na hatimaye kuweza kuondoka na lile taulo pamoja na vile vitu ambavyo kwa imani yake vimemuonyesha kwamba akivitoa na goli wanaweza wakashinda. Na ni kweli baada ya dakika kadhaa kutolewa vile vitu na yule shabiki kuweza kuondoka na hivyo vitu, Simba waliweza kutengeneza nafasi na William Esomba Onana ameweza kutoa asisti ambayo Clatous Chama aliitumia ipasavyo na kuweza kuiandikia Simba bao la kwanza. Na hatimaye ikaenda hadi kipindi cha pili, Simba aliweza kupata goli la pili na goli la kuhitimisha, lakini gumzo ikabaki kubakia kwa yule shabiki ambao aliingia uwanjani na kuweza kufanya hilo tukio. Maswali mengi yanakuja, je, uwanja hauna ulinzi? Walinzi walikuwa wanafanya nini? Hatimaye hadi mtu anaingia ndani ya uwanja kipindi mpira unaendelea, ameingia kwenye uwanja kabisa, ndani ya pichi, sio nje, ndani ya pichi kabisa. Kama unavyomuona hapo, amechuchumaa, anafukua kitu chake ambacho anakihitaji na hatimaye anaondoka bila kukamatwa na mlinzi wa namna yeyote. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba walinzi ambao wanasimamia michezo asilimia kubwa wanaangalia mpira, bali sio usalama wa mashabiki au raia ambao wamekuja kuangalia mpira, kwa sababu kama wangekuwa active walinzi, basi naamini wangeshindwa kumkamata kipindi anaingia, lakini kipindi anatoka wangeweza kumkamata. Lakini hii yote inasababishwa na imani za kishirikina, na ndicho kilichosababisha hadi huyu shabiki ameweza kwenda kufanya hilo tukio. Kiukweli inaleta picha mbaya kwa katika soka letu la Tanzania, hususan kutokea tukio kama hili. Shida sio kutoa mtu taulo, shida mtu aliyekuja kutoa taulo, kwamba shabiki anatoka jukwaani hadi anaingia kati kati ya pichi na anafanya hilo tukio ikiwa kuna walinzi. Yani inaogopesha sana. Hawa walinzi walikuwa wanafanya nini? Je, kulikuwa na walinzi au kulikuwa hakuna? Ni vitu ambavyo ni vya uzembe wa hali ya juu kwa walinzi, kwa sababu tumezoea kuona wachezaji ndio wanaenda wanatoa, kwa sababu wachezaji tunafahamu wanaruhusiwa kuwa ndani ya pichi. Kwa hiyo ukiwa ndani ya pichi sio dhambi, bali unapotoa lazima utakutana na adhabu, kwa sababu una imani za kishirikina. Lakini huyu ametoka nje kabisa ya uwanja, amevuka mashabiki kibao, anavuka kabisa walinzi wote hadi anaingia katikati ya pichi ikiwa mpira unaendelea. Huu ni udhaifu mkubwa mno, na mtu anatoka katikati hadi anarudi tena jukwaani bila kukamatwa. Sijajua hawajamuona au ni nini ambacho kilitokea kwa walinzi ambao waliosimamia katika huu mchezo. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie usikivu mzuri.